Asanteni sana ndugu kiongozi wa chama Zitto Zuberi Kabwe, ndugu makamu mwenyekiti Mama Dorothy, viongozi wa kamati kuu, viongozi wa halmashauri kuu, viongozi wote wa mkoa wa Mwanza, viongozi wa majimbo, kata na wananchi, wanachama wa ACT Wazalendo, tupo. Niliyesimama mbele yenu hapa ni mkazi wa Mwanza, mzaliwa wa Mwanza, na vile vile ningependa kusema nimekulia hapa, nimesoma hapa, naijua Mwanza vizuri. Wote tunafahamu kwamba mkoa wa Mwanza ni mkoa ambao unatambulika kuwa na watu wengi, mkoa ulio wa pili kwa kuongeza kipato nchini kwetu. Lakini pamoja na hayo, kama mkazi wa Mwanza, wananchi wote bado tunasumbuliwa na matatizo, bado tunakumbana na changamoto nyingi sana na zinazotupa msongo wa mawazo na tusifaidi rasilimali zilizopo mkoani kwetu. Tuna utajiri, tuna vivutio vya uchumi hapa mkoa wa Mwanza. Kama nilivyosema, ni mkoa wa pili katika kuleta pato kubwa la taifa ukiacha mkoa wa Dar es Salaam. Lakini je, hii status au hii nafasi tulionao kama mkoa wa pili tunaendana nao wana Mwanza? Ukijiangalia wewe hapo uliokaa mwananchi wa Mwanza, je, unaendana na kuwa mwananchi wa pili kuwa kwenye mkoa unaozalisha, unaoongoza katika kuleta pato la taifa? Mimi kama mkazi wa Mwanza niliyesomea hapa na niliyefanya shughuli zangu ndogo ndogo hapa na niliyefanya kazi sehemu mbalimbali hapa, matatizo na changamoto nilizokutana nazo toka utotoni, nilizozishuhudia wakubwa wangu wakikutana nazo toka nikiwa mdogo, bado zipo mpaka sasa hivi. Je, swali ni kwamba hatuna viongozi nchini kwetu? Hatuna viongozi, ila wameshindwa kutuhudumia wana Mwanza. Kwa kutaja tu matatizo machache tunayokumbana nayo, nikianza na kitovu cha uchumi cha mkoa wa Mwanza ambao ni uvuvi. Tumezungukwa na ziwa mkoa mzima, lakini wavuvi wetu bado wanaangaliwa kama wakimbizi kwenye ziwa lao. Uongo? Uongo? Ushuru zimekuwa kede kede, kodi zimekuwa kwa watu wanaomiliki mitumbwi. Ukiangalia zaidi, tunaambiwa kwamba tuvue kwa zamu. Wavuvi mpo? Wavuvi mpo? Uongo si kweli? Mnavua kwa zamu? Ziwa linafungwa kwa nini? Miaka yote tumevua ziwa Victoria, leo tunaambiwa tuvue kwa muda maalum. Haiwezekani. Tukija kwenye kilimo, jamani, wana Mwanza, ukiangalia Sengerema, Buchosa, ukiangalia kule tunakotoka wenzetu wa Magu, kuna mashamba kule, lakini mpaka leo wakulima bado wanateseka na hali mbaya ya kiuchumi. Alafu kuna sera inakuja, tunaambiwa ya kukuza kilimo. Hicho kilimo kinachokuzwa, mbona wakulima wetu wa Mwanza hatuwaoni wakifaidika nacho? Gharama za afya.
Afya zimekuwa kubwa, huduma mbovu kwenye vituo vyetu vya afya, gharama tunazotoa haziendani na vile tunavyovipata. Tatizo linalosikitisha zaidi, eti tuna ukosefu wa maji. Ni jambo la kushangaza sana, kama mkoa uliozungukwa na ziwa kubwa la pili duniani tunateseka na ukosefu wa maji. Ili naingia kweli akilini kwenu wana Mwanza? Eti mwana Mwanza wa hapa mjini anapata maji mara moja au asipate kabisa kwa mwezi, na ziwa liko hapa. Sasa kama sisi wana Mwanza tunakosa maji kwa wiki, tunapata mara moja au hatupati, wenzetu walioko kwenye sehemu zenye ukame wana hali gani? Wana hali gani kama mwana wa Mwanza aliye karibu na ziwa anakosa maji, au akipata yanatoka machafu? Ukienda Igombe wanalalamika maji yanatoka machafu, hata ya chooni yanafadhali. Hebu jiulize mwana Mwanza, una sababu yoyote ya kuendelea kuiamini CCM? Una sababu yoyote ya kuendelea kuiamini CCM? Nikigusa kaka zangu, dada zangu, wa mama zangu, baba wenzangu wanaojishughulisha na shughuli za wamachinga, hili limekuwa ni tatizo sugu, lakini ni tatizo ambalo sisi ACT Wazalendo tuna ufumbuzi nalo. Ukiangalia machinga kupelekwa kufanya biashara eneo chafu la dampo la Buhongwa, na ni mtu anayetegemewa kwenye familia, ni aibu sana. Tunaambiwa kwamba tujiajiri. Jamani, ujiajiri, ukiangalia mwenyewe ukianza kuanza kujiajiri unaweza hata usifike ukiwa hai au ukiwa na nguvu kwenye ofisi za halmashauri, kwa sababu ya rasimu zilizoko ndefu za kufungua biashara. Niwaombe mwana Mwanza niweze kumkaribisha au niwakaribishe viongozi wenzangu waje wachambue na kutoa majawabu ya haya matatizo tulionayo wana Mwanza. Nashukuru sana. Nikisema ziwa la wote, mnasema masilahi. Ziwa la wote, ziwa la wote. Asanteni sana.
Upekee, uzalendo wangu sie, na nchi yangu sie, ndo nguzo yangu sie.
Asante DJ, napenda pia nimtambulishe mjumbe.